Vikali shughuli za ubomoaji zinazoendelezwa na shirika la Jairos Cooperative Society. Wanabiashara hao wameeleza kuwa ubomoaji huo haujafuata mwelekeo unaofaa na pia ni wakati mbaya wa kuendeleza ubomoaji, haswa wakati huu ambapo uchumi unaonekana kuwa mgumu.
Utaambiaje mtu ajenge na mama ule ambapo ako pale mwingine ana kakioski? Kakioski yake mahitaji, mapato yake ni kidogo, ambapo hawezi raise ile pesa ambayo anataka karibu 300,000. Sasa ukisema mtu ambaye anauza chai ajenge nyumba 300,000, atatoa wapi pesa hii? Ambapo ilikuwa ni lugha tu ili wang'oe watu walete makateli, sababu walikuwa wameahidi kwamba kila mtu atarudi position yake, lakini ikifuata sana ni 10% peke yake ndio wamerudi. Wale wengine wote kuna wanyanyasaji wameingia na wamenyakua, wamekula pesa za watu, ambapo kuna pesa zimefanya kazi pale. Kuna mtu unapata ako na nyumba mbili tatu, na Ali alikuwa na nyumba moja, sababu hapo inaonekana kuna unyanyasaji imetendeka na ni kudhulumu watu, wamedhulumu watu hapo.
Walituambia tutafute hela tujenge. Saa hizi wameleta watu wengine wametutoa. Wananiambia niende penye wameniambia nitoke. Nitatokaje na mimi ni mtu wa
Kwingineko, serikali